وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، katika darasa iliyopita tulielezea kuhusiana na masala ya ukhalifa kwa ujumla, kwamba Ashiatu Rafidha wanaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, kwamba yeye ndiye ambaye anatakiwa kuwa khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba hilo lilitokea katika sehemu ya Ghadir Khum, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelezea Waislamu akasema, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, yule ambaye nitakuwa mimi ni kipenzi chake basi Ali ibn Abi Talib naye ni kipenzi chake. Lakini wao wakaitafsiri kwamba yule ambaye mimi ni mtawala wake basi Ali naye ni mtawala wake. Tukawa tumeelezea majibu katika hilo katika darasa mbili ambazo zilipita, lakini vile vile kabla ya darasa hizo kulikuwa na utangulizi ambao ulikuwa unaelezea masala mazima ya nani khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba je, ukhalifa unapatikana kwa shura, kwa kushauriana Waislamu, au ukhalifa unapatikana kwa wasia. Tukajua kwamba madhhabu iliyokuwa sahihi na kauli iliyokuwa sahihi ni kauli waliokuwa nayo Waislamu ya kwamba ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa kwa shura na wala haukuwa kwa kuhusia. Sasa matlabu ya leo tunaanza na matlabu ya inkar, matlabu inkari khilafati al-khulafa, matlab ya mashia kupinga ukhalifa wa makhalifa wengine. Wanakataa kwamba makhalifa wengine sio makhalifa, bali khalifa ambaye ni haqqan alitakiwa kuwa ni Ali ibn Abi Talib. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wa minha inkaruhum sihhata khilafati Siddiq, na katika hilo ni kupinga kwao usahihi wa ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wa inkaruha yastalzim tafsiqa man bay'ah, kupinga huu khalifa inalazimu kuwatia katika uovu, kwamba ni waovu wale waliompa bai'a, kwa sababu kama tulivyoona katika durusi zilizopita kwamba miongoni mwa watu waliompa bai'a Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma au radhiyallahu anhu alikuwa na Ali ibn Abi Talib, na yeye pia alitoa bai'a, lakini Waislamu wote Madina walitoa bai'a wote, hakuna yeyote katika makhulafa ambaye alitoa bai'a nyingi kama bai'a ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hiyo watu wengi walimpa bai'a, lakini pia kama tuliwahi kusoma riwaya ya Kashful Ghita katika Aslu Shi'ati wa Usuluha, alipoelezea namna Ali ibn Abi Talib alivyotoa bai'a, Lakini hayo hayo maneno ya Ali Kashif al-Ghita ambayo yako katika Aslu Shi'ati wa Usuluha, na huyu Kashif al-Ghita anajulikana kwamba ni katika maulama wa Kishia. Haya maneno aliyoyataja katika Aslu Shi'ati wa Usuluha pia yanapatikana katika sharh ya Nahj al-Balagha ya Ibn Abi al-Hadid, na yeye vile vile kayataja maneno vile vile, na tofauti ndogo, lakini ni yale yale. Falmuadda wahid, yote yanaelekeza kitu kimoja, namna ambavyo Ali ibn Abi Talib alivyoelezea kwamba yeye alichelewa kutoa bai'a. Ni jambo gani lililomchelewesha? Alikuwa anaangalia, je, Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhuma watafanya kama alivyofanya Mtume? Alipoona kwamba wao wamefanya kama alivyofanya Mtume, kwamba yanshuruna alislam, kwamba wao wanakuwa ni wenye kuutawala Uislamu, wayad'una ila tauhid, na wanalingania katika tauhid, wayuksiruna alfutuhat wayatawasaunaha au wayuwasiunaha, akaona kwamba wao wanafungua miji, wanafanya tausia na kufanya na kupanua wigo wa Uislamu na miji ya Kiislamu. Kwa hapo sasa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akawa bayaa, akawa ametoa bai'a, amempa bai'a Abu Bakar, akasema famashaitu dhalika wa min dhalika famashaitu dhalika ila Abi Bakr, nikaenda wakati huo kwa Abu Bakri, fabayatuhu, nikampa bai'a, wa nahadtu fi tilka alahdath, na nikasimama katika yale mambo ambayo Abu Bakar alikuwa anayasimamia. Tayyib, fakanat kalimatullahi hiya al-ulya, likawa neno la Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni neno la juu. Yani akasema kwamba yale aliyokuwa anasimamia Abu Bakar na mimi nikasimama naye, na neno la Allah subhanahu wa ta'ala likawa juu, walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia, hata kama makafiri wanachukia. Kwa hiyo hili swala la bai'a ni swala ambalo Abu Banani Ali ibn Abi Talib pia yeye mwenyewe alishiriki. Kwa hiyo mtu akisema kwamba akapinga, naam, akapinga utawala wa Abu Bakar na kwamba Abu Bakar sio khalifa, basi anakuwa amewatia katika uovu kwamba walifanya vibaya wale waliompa bai'a Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Wa min dhalikum alikuwa na Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, na yeye pia alimpa bai'a Abu Bakar as-Siddiq na kujua kwamba yeye Abu Bakar as-Siddiq ndiye ambaye ni mtawala. Bali katika maeneo mengine akasema wa inna la na'lam, na sisi tunajua. Yani alikuwa anaelezea kuhusiana na swala la yeye kutoshiriki katika bai'a, na hii ni riwaya pia ameizungumza Ibn Abi al-Hadid ambaye pia ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shia, akaizungumza kwamba yeye Ali lau kama angekuwepo, akasema wa inna lanara, hakika sisi pia tunaona, na sisi pia tunaona anna Aba Bakrin ahaqqu biha, kama Abu Bakr ndio mwenye haki ya utawala, ndio mwenye haki ya kuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maelezo aliyotoa yeye Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipokuwa na Az-Zubair. Kwa hiyo mtu anapokuja akisema kwamba anakataa ukhalifa wa Abu Bakar, asidhani kwamba atawatia uovu masahaba wengine, bali pia hata Ali ibn Abi Talib atakuwa anamuingiza katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye pia Alitoa bai'a kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Je, alitoa kwa mutwawi'an? Alitoa au mutawa'an? Alitoa kwa karaha, yani mukrahan? Alitoa kwa kulazimishwa? La, kwa sababu yeye mwenyewe amesema katika riwaya nyingine ambayo ameipokea al-Imam Suyuti kwenye kitabu chake Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin, akazungumza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba lau kama Mtume angemuhusia kwamba yeye ndiye mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi asingekubali mtu yoyote achezee juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angepambana hata kama angekukosa mtu ambaye angesaidiana naye katika kuitetea haki yake. Na katika riwaya katika Nahj al-Balagha Ali amesema wa inna la min qaumin, na sisi ni katika watu alladhina la yakhafuna fillahi lawmata laim, katika watu ambao hawaogopi kwa Allah subhanahu wa ta'ala lawama ya mwenye kulaumiwa. Akiwa anatetea haki ya Allah, anatetea haki yake, haogopi lawama ya mtu mwenye kulaumu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba labda alitoa bai'a hali ya kuwa amelazimishwa, bali alitoa bai'a kwa khiari yake radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo mwenye kusema hivyo atakuwa kama vile amewachafua wale ambao wamempa bai'a, wa atakada khilafatahu haqqan, na akaitakidi ukhalifa wake haki. Waqad bay'ahu sahaba, walimpa bai'a masahaba, hatta ahlul baiti, mpaka wale ahlul bait wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka Ali radhiyallahu anhu, kama Ali radhiyallahu anhu, na yeye pia alimpa bai'a. Waqad i'taqadaha haqqan, Ali aliitakidi haqi. Waqad i'taqadaha haqqan jumhurul umma, waliitakidi kwa haki kabisa jumhuri ya umma, yani umma wa Kiislamu uliitakidi hii khilafa ya Abu Bakar, bali ni ijma'ul umma, ni makubaliano ya ummati Muhammad kumpa bai'a Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu hii mizozo ya kwamba nani awe khalifa baada ya mtume, hii mizozo tuliona huko nyuma, kwamba hii mizozo ya kwamba nani anastahili kuwa khalifa imekuja katika mwisho wa zama za Uthman, mwisho wa zama za Uthman. Yani ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa mwaka wa 10, Mtume alayhi salatu wasallam amekufa mwaka wa 10 kuingia mwaka wa 11. Abu Bakar na yeye akafariki baada yake, Umar amefariki mwaka 23. Hiyo fikra hakuna, imekuja zama za Uthman. Uthman ametawala kuanzia 23 alipofariki Umar mpaka kufika 35, mwisho kabisa huko wa 35 au 34 kwenda 35, ndio hiyo fikra inakuja na anayeileta ni Myahudi. Fikra ya kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye anatakiwa awe khalifa baada ya mtume inakuja miaka ya 35, ashafariki Abu Bakar, ashafariki Umar, ndio mwisho wa Uthman, ndio mafikira kama haya yanakuja. Anayaleta nani? Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Na haya yametajwa katika vitabu vya Mashia kama alivyonukuu Al-Kashi katika Rijalul Kashi, alivyonukuu Al-Mufid na wengineo katika maimamu wa Shia ambao wamenukuu hilo kama fikra hiyo, awwal man faradha khilafata Ali kana ibn Saba, wa kwanza kabisa kudai kwamba eti Ali ndiye anatakiwa awe ni mtawala baada ya mtume fardhan, kwamba alikuwa ni Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba Sheikh ndio wa kwanza. Ni fikra ambayo imetoka katika Uyahudi, na yeye Abdullah ibn Saba alikuwa akiliona hilo zama za nani alipokuwa katika Uyahudi, au alikuwa anaona kwamba Baada ya Musa ni Yosha bin Nun, na baada ya mtume ni Ali ibn Abi Talib. Fikra yake katika Uyahudi akaingia nayo katika nini? Katika Uislamu. Ukisoma katika somo la Adiani, ukisoma miongoni mwa mambo ambayo huwa Mayahudi na Manaswara, yani Wakristo wanakosea. Kwa mfano, wanaweza wakachukua ule ufahamu ambao uko ndani ya dini zao wakataka huo ufahamu katika dini. Kwa mfano, anaweza kana nukuu hata kwenye Qur'ani, akanukuu kwenye Qur'ani akasema kwa mfano mathalan Surat Ali Imran kama ni aya ya pili, akasema mstari wa pili. Wakati Waislamu hawatumii neno mstari, Waislamu watumia neno aya. Sisi tumefahamiana hapo. Wanaotumia mstari ni katika Biblia. Sasa ndio hilo ambalo limejitokeza katika nini? Ndio ambalo limejitokeza kwa Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba ule ufahamu uliotokana katika Uyahudi ndio huo huo wanaotaka huo huo ufahamu uwe ndio ufahamu wa Uislamu. Wakati katika ufahamu wa Uislamu hauwi hivyo. Ufahamu wa Uislamu ni kufahamu Qur'ani na Sunna, Qur'ani na hadithi za Mtume. Tunazifahamu vipi? Kupitia ufahamu wa masahaba wa Mtume, kwa sababu wao ndio wamesoma kwa Mtume, kwa maana wao ndio wanatakiwa watuelekeze Mtume aliwaelekeza vipi. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Lakini mtu anaingia katika Uislamu anataka ule ufahamu uliotoka nao huko aingie nao hivyo hivyo. Alfalasifa walmanatiqa, ahlul mantiq, watu wa falsafa, anatoka kwenye ufalsafa huko katika dini za Kiyunani, anaingia katika Uislamu, anataka ile falsafa yake aitumie kuweza kuitafsiri Qur'an, anajikuta kashindwa. Ndio utawakuta kama akina Al-Hafidh Al-Ghazali na wengineo waliposoma falsafa waliharibika, lakini mwisho mwishoni kabisa katika maisha yao wakajikuta kwamba wanatakiwa kurudi katika manhaji salaf, wakawa wanatakiwa warudi katika manhaji salaf. Sheikh wangu, wakaacha mambo ya falsafa wakarudi katika msimamo wa salaf. Hilo lilimkuta Al-Ghazali, lilimkuta Al-Juwaini, wote walikuwa katika hali kama hiyo, mpaka Al-Juwaini akasema wadha ana amutu ala aqidati al-ajais, na anawashuhudisha watu akiwa katika kitanda cha umauti, anasema ushidukum anni amutu ala aqidati al-ajuz, na washuhudia kwamba mimi nakufa katika itikadi ya nani? Ya bibi kibibi kikongwe. Kwa nini? Kwa sababu watu wa kawaida zile itikadi zao zinakuwa zimesalimika. Akiingia kwenye falsafa zinachafuka, anaanza kuleta tawili, kuleta hiki, baadaye akajuta, akajua kwamba haya mambo yote hayatakikani, lazima arudi katika msimamo wa Qur'an na Sunna ala fahmi salafi salih. Na hilo ndilo ambalo lilimkuta huyu Abdullah ibn Saba, akalilingania likawa limefanikisha. Kwa hiyo hata ahlul bait ka Ali, vile ahlul bait kama Ali ibn Abi Talib pia walimpa bai'a. Waqad i'taqadaha hatta jumhurul umma, ay ijma'ul umma, ijma' ya umma imeitakidi ukhalifa Abu Bakari. Wa i'tiqadu tafsiqihim yukhalifu qawluhu ta'ala, kuitakidi kuwatia katika uovu umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume ni kuitakidi yale ambayo yanakhalifiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ninyi mmekuwa ni bora ya umma mliotolewa kwa watu. Ninyi mmekuwa ni bora ya umma ambao mmetolewa kwa watu, kwa maana ummati Muhammad mmekuwa ninyi ni bora kwa sababu mnanasiana. Haiwezekani mtu akaona munkar akaonyamazia. Haiwezekani mkaona kwamba Abu Bakar anachukua haki ya Ali ibn Abi Talib mkanyamazia. Sasa kuitakidi kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu imechukuliwa haki yake akawa kimya, Waislamu wakiwa kimya, basi ni dalili kwamba masahaba basi walikuwa waovu, na hii la abadan. Na ndio maana Al-Hafidh Ar-Razi Ash-Shafi'i, huyu mwanachuoni wa Kishafi'i, yeye alitaja mambo ambayo kwayo Mashia wamekufurishwa.
Miongoni mwa hayo akasema inkaruhum ijma'u al-umma, inkaruhum ijma' al-umma, kwamba mashia wanakufurishwa kwa sababu wao wanapinga ijma' ya umma. Al-Hafidh Ar-Razi ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shafi'i, Muhammad Imam Shafi'i, ana kitabu kinaitwa Tafsiru Razi. Huyu Fakhru Razi ana kitabu cha usul al-fiqh kinaitwa Al-Mahsul. Anasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo mashia wamekufurishwa ni kukataa ijma' ya umma, na vile vile wanachuoni wengine nao pia wamewakufurisha kwa sababu hiyo. Wamewakufurisha mashia kwa sababu ya kuwaona masahaba kwamba wao wamepotea, wakawa wamewatia kwamba wao wanakuwa ni nani? Wao wanakuwa ni al-kufar, ni makafiri. Wa intiqalu tafsiqihim, kuitakidi kuwatia katika ufomu, yukhalif qawlahu ta'ala, inakhalifu qawli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Idh ayu khairin, pale ambapo ni khairi gani fi ummatin, katika umma, yukhalifu ashabu nabiyiha iyah, inaenda kinyume na watu wa nabii wake. Ni khairi gani hiyo? Yaani kuna khairi ambayo masahaba hawajaifanya. Ni khairi ipi ambayo inakhalifiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hamna khairi kama hiyo. Wayadhlimuna ahla baitihi, watu ambao wanawadhulumu watu wa nyumba yake Mtume, yani masahaba, bighasbi ajalli almanasib, kwa kupora cheo cha hali ya juu. Wayudhunahu biidhaihim, na wakamuudhi kwa maudhi yake. Wayataqidu jumhuruha albatil haqqan, na wakaitakidi wengi wao au wote kwamba batil ni haki. Subhanaka hadha iftira'un adhim, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na haya mauongo, huu uongo na uzushi uliokuwa mkubwa. Haiwezekani kabisa kama wao masahaba wakubaliane katika batil, wakubaliane kumnyang'anya Ali ibn Abi Talib cheo kikubwa cha ukhalifa. Huu ni uongo wa wazi. Waman i'taqada ma yukhalifu kitab Allah faqad kafar, mwenye kuitakidi yale ambayo yanaenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala basi amekufuru. Na kwa maana hiyo Ash-Shafi'iyya kafaru Shi'a ar-Rafidha, Shafi'iyya wakawa wamekufurisha Mashia ar-Rafidha kwa sababu hiyo. Na haya tushayataja mara nyingi, tumerudia mara kwa mara. Kuna kauli ya al-Imam ar-Razi, kuna kauli ya As-Subki, kuna kauli ya Imam Az-Zahabi, kuna kauli ya Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala na wengineo katika maulama wa Shafi'iyya. Bali hivyo hivyo kuna kauli ya Imam Shafi'i mwenyewe wakati anatafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala lilfuqara'i alladhina lilfuqara'i, inasemaje aya katika sura al-Hashr?
المهاجرين الذين.
Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, mpaka aliposema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hapa Imam Shafi'i akawa ameelezea kwamba yule ambaye hawatakii rehma na msamaha masahaba wa Mtume sallam wala hawaombei dua, akasema huyu ni kafir, na akawa amekataa kwamba haifai hata mashia kuchukua fai na wala kuchukua ghanima. Kwa nini? Kwa sababu anaichukua ghanima ni yule ambaye ana sifa ya kuwaombea dua masahaba na kuwatakia radhi na kuombea msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Man i'taqada ma yukhalifu kitab Allah faqad kafar. Wal ahadith alwaridatu fi sihhati khilafati as-siddiq wa bi ijma'i as-sahabati wa jumhur al-umma ala al-haqqi aktharu min an tuhsar. Anasema shekhe, Wal ahadithu alwarida, na hadithi ambazo zimethibiti nyingi tu, fi sihhati khilafati Siddiq, juu ya usahihi wa ukhalifu wa Abu Bakar, wa ijma'u al-umma wa bi ijma'i al-umma as-sahaba, na kwa makubaliano ya masahaba, wa jumhur al-umma, na jumhuri ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala al-haq, imesimama katika haq, akthar min an tuhsara, ni nyingi mno kuwa ni zaidi kudhibitiwa. Wa man nasaba jumhur ashabihi, mwenye kuwanasibisha wengi katika masahaba wake sallam ila alfisqi wadhulm, akawanasibisha na uovu na dhulma. Wajaala ijtima'ahum, akawa amejalia makubaliano yao ala albatil, katika albatil, faqad izdara bin nabii sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amemdharau mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadra'uhu kufrun, na kumdharau mtume sallallahu alayhi wasallam ni ukafiri. Haifai kumdharau mtume sallallahu alayhi wasallam, bal hukumu ya shar'i, mwenye kumtukana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu yuqtal, anatakiwa auawe. Mtu akimtukana mtume sallallahu alayhi wasallam inabidi auawe. Naam, ni kwamba swala la kuuawa linasimamiwa na serikali, linasimamiwa na utawala, kama ilivyokuwa ni manhaji yetu kusema kwamba mtu anapokuwa amefanya kosa, kwa mfano akaiba, hatuwezi kusema kwamba anyanyuke mtu mmoja amkate mkono, au tukasema kwamba mtu mathalan akaua akamuua mwenzake, hukumu ya mtu akiua inabidi auawe. Hatusemi kwamba mtu mmoja mwenye nguvu amkamate amuue, au mtu mathalan akazini anastahili kupigwa mawe akafa, au akapigwa fimbo, kama mtu asimame amuue au ampige fimbo, hilo hatulisemi kwa mtu mmoja mmoja, bali ni jambo ambalo kikawaida katika Uislamu na katika sheria ambayo imewekwa na Uislamu kwamba linasimamiwa na utawala. Jihadi fi sabilillah inasimamiwa na utawala. Mambo yote ya kukata, kumkata mtu mkono, kumuua, kumweka jela, kumhamisha mji kwenda mji mwingine, yote haya ni mambo ambayo yanasimamiwa na tawala, hayasimamiwi na watu maalum. Kwa nini? Kwa sababu lau kama yangesimamiwa na watu maalum, kwamba wewe umepigwa na wewe ukapige, au wewe ndugu yako kauliwa na wewe ukalipiza kisasi, basi watu hawataishi maisha ya amani. Watu wataishi katika faudha, fujo. Watu wataishi katika fujo, ndugu zangu. Kwa hivyo swala linarudi pale pale kwamba mtu mwenye kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa kuuawa, wala utaba, bali maulama ikhtalafu, maulama wametofautiana, je, anatubia? Wala fala utaba tuqbalu tawbatuhu, je, akitubia tauba yake inakubaliwa? Baadhi ya maulama wamesema la tuqbalu tawbatuhu, tauba yake haikubaliwi mwenye kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi ya maulama wa huwa sahihi wakasema tauba yake inakubaliwa, lakini lazima pia uawe. Kwa hiyo atubie asitubie, anauawa kwa sababu ya kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii mtu amdharau Mtume, na kumdharau Mtume ni kufuru na ni dhulma iliyokuwa kubwa. Wasdirauhu kufurun, na kumdharau Mtume ni ukafiri. Ma adya'u sani'i qaumin, kupotea kulikoje kwa vitendo vya watu, ya'taqiduna fi jumhuri nabii sallallahu alaihi wasallam, wanaitakidi kwa wafasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alfisqa wal isyan, ufasiki na uasi, wa tughyan, na kuchomoka katika haki. Ni watu gani ambao wamepotea? Kupotea kulikoje? Huku ni kupotea kukubwa. Yani Mtume aje awalinganie watu wasifue na Qur'ani, awasifie mwenyewe, kisha watu hao wawe katika upotevu. Ni kupotea ambako koje huko? Ma anna badihat al-aql, pamoja na kwamba jambo ambalo linakimbia katika akili, jambo ambalo linafahamika haraka kiakili, tadullu ala anna Allah ta'ala, inajulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yahtar li suhbati safihi, hamchagulii Allah hamchagulii mtume kusuhubiana na safihi, na watu ambao ni wa pekee yake, watu ambao ni wa pekee, watu ambao ni maalum, ni sapota yake, watu ambao wako naye, wa nusrat dini, watu ambao watamsaidia kuinusuru dini yake, illa al-asfiya, isipokuwa wasafi, illa al-asfiya min khalqihi, isipokuwa wasafi katika viumbe wake. Haiwezekani Sheikh. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba almaru ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Siku zote mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake kabisa kabisa. Almaru ala dini khalili. Mtume akasema falyanzur ahadukum man yukhalilu, wa fi riwaya falyanzur ahadukum man yukhalitu. Mtu aangalie mtu ambaye anachanganyikana naye, angalia, chagua rafiki sawa sawa, awe ni mwanamke au awe ni mwanamume, chagua rafiki. Usichagulie chagulie tu ukabeba beba ukamchagua mtu ambaye watu wakikuona naye watasema kwamba fulani naye avuta bangi. Kwa nini? Kwa sababu rafiki yako ni mvuta bangi. Fulani anywa pombe, fulani ukiwa naye ana harufu harufu fulani ya pombe. Kwa nini unasuhubiana na mtu ambaye anakunywa pombe, mlevi? Fulani acheza kamari, anabeti. Kwa nini? Kwa sababu wewe marafiki zako ni watu ambao wanabeti. Kundi kubwa linapita la watu ambao wanacheza kamari na wewe uko humo humo. Kwa watu wanakuhukumu kutokana na wewe rafiki. Almaru ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini na tabia ya mwenzie, ya rafiki yake. Sasa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam asuhubiane na watu ambao ni waovu? Allah amchagulie watu ambao ni waovu wenye dhulma? Huku ni kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, ukiangalia, ukiwatazama hao masahaba, ukiangalia historia yao, ukaangalia kwenye Qur'ani, ukaangalia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume alivyokuwa anawasifia vizuri, ukaangalia maneno ya wale waliowaona masahaba wa Mtume sawa sawa, wawe ni Waislamu au makafiri, utakuta watu wanasema masahaba wa Mtume ni kizazi ambacho hakikuwepo kabla na hakitokuja kuwepo baadaye, hakitokuja kuwepo baadaye. Sheikh, ni kizazi ambacho kiko tofauti kabisa, ni kizazi ambacho yakhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyhi. Masahaba ni watu ambao Allah amewachagua wasuhubiane na mtume wake, wali ajli nusrati dini, na kwa lengo la kuinusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni watu ambao ukiwatazama hawafanani na watu wa kabla, hawafanani na watu wa baada. Na ndio maana masahaba wa Mtume sallama ni bora ya wafasi wa mitume. Masahaba wa Mtume ni bora ya wafasi wa Ibrahim, ni bora ya wafasi wa Musa, ni bora ya wafasi wa Nuh, ni bora ya wafasi wa Isa, ni bora ya wafasi wa mitume wengine wa kina Nabiyullah Daud. Shekhe, wapime masahaba na wafasi wa Musa kwa mfano, kwa sababu Musa naye ana wafasi wengi. Angalia Musa alivyosimuliwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa, enyi ambao mmeamini msiwe kama wale ambao walimuudhi Musa. Haya, Musa akawatoa akawavusha na vitimbi vya Firauni. Firauna alikuwa anawachinja chinja watoto wa Bani Israili, chinja chinja, yudhabih, anachinja chinja watoto wa Bani Israili, anawaacha wanawake bila, anawaacha bila kuwaua, anawaacha wanawake, wanaume anawaua, anawatesa. Akaja Musa akawanusuru, akawavusha kwenye bahari, kwenye maji. Wanatembea kidogo, wanafika mbele, wanakutana na masanamu. Kuna watu walikuwa wanaabudu masanamu, wanamwambia Musa, wanaanza sasa kasumba, yaj'al lana ilahan kama lahum aliha. Ewe Musa, hawa watu wanaabudu miungu na sisi tupe miungu tuabudu.
Sasa akamwambia innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu wajinga, nyinyi mmemsahau Allah. Kaanza kuwakumbusha, jamani, mmesahau kwamba watoto wenu walikuwa wanachinjwa, mmesahau kwamba Allah amewanusuru kutokana na mizimu ya Firauna. Wameendelea na maisha, wakaja wakajivuruga, lan nu'mina, wakasema kwamba katika sura al-Baqara hatta nara Allah jahara. Inasemaje aya? Tuisome vizuri ya ifuatayo. Naam. Naam. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Wakasema sisi hatukuamini wewe Musa mpaka tumuone Allah hivi kwa macho yetu. La ilaha illa Allah. Haya ni mambo ya nani? Banu Israila wameenda, alipoenda ila miqati rabbihi, alipoenda huko wakamuona ndama, akaja As-Samiri akawatengenezea ndama, wakaacha kumwabudu Allah, wakaanza kumwabudu ndama. Matatizo kibao. Angalia alipoingia katika nini? Alipoambia ingia katika ardhi ya Palestine, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, katika sura al-Maida, ingieni kwenye ardhi ya muqaddas ambayo Allah amekuandikieni, ingieni. Wakasema sisi hatuingii, fa inna fiha qauman jabbarin, huku kuna vidume, huku majabali, sisi hatuingii. Idhhabu anta wa rabbuk, nenda wewe na Mola wako. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Akamsumbua Musa, walimsumbua Musa shekhi. Haya ndio kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuja katika suluhu Hudaybiyah wakamuona Mtume, waliporudi wanawaambia wenzao, wakasema tumemuona Mtume na wafasi wake ni kama vile anazidi hata wafalme wakiwa na wafasi wake. Anapokuwa anatawadha anagombania ile maji yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna masahaba walikuwa tiifu, akiwaambia fanya hili hao wanakimbia, wanakimbilia kufanya. Njoo katika vita ya Badr. Vita ya Badr, Mtume akawatoa huko Madina. Wanafika Maka, ndani ya jeshi kuna watu wengi wa Ansar. Na makubaliano ya Mtume na watu wa Ansar, yani watu wa Madina, Aus na Khazraj, kwamba wamnusuru Mtume wakiwa Madina. Sasa Badri ni kati ya mpaka wa Maka na Madina, ni kati ya mpaka, yani kati ya Maka na Madina, yani kutoka Madina kwenda Badri unaweza kutumia kama masaa 3 au masaa 4 au masaa 5 tuseme, humo humo, lakini haizidi masaa 5. Pale Badri ina maana kama vile wametoka katika mji wa Madina wako Badri. Mtume akawa na wasiwasi. Mtume akaanza kuwauliza, anataka waseme kwamba kadha na kadha, Makureishi wanakuja, tutapigana nao, wama ila dhalika. Wakawa wanasimama Abubakari akazungumza fa ahsana, akasimama Abu Ubaida al-Jarrah akasimama akazungumza fa ahsana. Mtume akawa amenyamaza. Wale Ansar wale wakasema fakaannaka turiduna ya Rasulullah, au kama qala, kana kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam unatukusudia, kana kwamba wewe unatukusudia sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Walizungumza nini? Wakasema kwamba ya Rasulullah, lau kama utatupeleka, utatuambia kwamba tupite katika sehemu ya bahari ukaipanda, basi na sisi tutaingia katika bahari pamoja na wewe. Wakasema la naqulu mithla ma qala banu Israila li Musa, hatusemi kama vile banu Israila walimwambia Musa, wakasema kwamba idhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na Mola wako, faqatila, piganeni, wa inna hauna, hakika sisi tuko hapa qaidun, tumekaa. Nyie nendeni mkapigane, mtatukuta. Walakin nahnu naqulu, sisi tunasema idhhab ant, nenda wewe mtume na sisi pia tukapigane na wale maadui. Sehemu nyingine wakamwambia ya Rasulullah, tupeleke sehemu ambazo mapanga yanalia, kuna milio ya mapanga.
Au kuna ming'ao ya mapanga, kwa maana ule upanga mtu akiwa ameushika na kuna jua, kuna mwanga, unakuwa unang'aa, unatoa mwanga fulani hivi, basi sisi tuko na wewe katika kupigana na maadui. Wakaenda na Mtume sallam wakapigana katika vita ya Badr, Waislamu 309 au 303 au 319 au 313, na wao Makureishi wakiwa watu 1000, watu 1000. Bado masahaba, angalia namna walivyo, wakasimama wakasema, ya Rasulullah, wewe usiingie kupigana kwa sababu bado Uislamu ni mchanga. Naona bado Uislamu bado ndio mwanzo kabisa, hapo unaanza kulingania dawa, ndio inaanza kukubalika. Wakamjengea sehemu alayhi salatu wasalam, wakamjengea sehemu alayhi salatu wasalam kama jukwaa fulani au kama hema fulani. Wakamwambia, ya Rasulullah, kaa hapo, sisi tunaenda kupigana. Ukiona hali imekuwa nzito kwetu sisi tunauawa, wewe kimbia uelekee Madina ili uendelee na da'wa. Sisi haina shida hata tukifa, hao ni masahabu wa Mtume. Lakini wakaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo haiwezekani akaondoka peke yake. Wakaangaliana wao kwa wao, ni nani rafiki wa Mtume? Wakasema, ya Rasulullah, Abu Bakar ni rafiki yako fil jahiliya wa fil Islam. Abu Bakar ni rafiki yako kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Kwa hiyo ya Rasulullah, ubaki na Abu Bakar, uwe naye ili mshauriane au kadha. Mkiona mambo yamekuwa magumu, ondoka na Abu Bakar kama ulivyokuwa na Abu Bakar kabla ya Uislamu, ukawa naye baada ya Uislamu, ukawa naye wakati mnahama, kuwa naye pia wakati wa kuondoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Allah subhanahu wa ta'ala anawanusuru wenye kumnusuru. Allah akaleta an-nasrul aziz, akaleta nusra kubwa, ukawa ushindi mkubwa uko upande wa Uislamu. Sasa wewe angalia hizi wakafati za masahaba na kujua mtume alikuwa anampenda nani. Naona mpaka katika ile kutafuta ile washakubaliana kwamba sasa hapa lazima mtu apigwe. Mtume anamtuma Ali ibn Abi Talib, anaenda na watu wengine kwenda kufuatilia kwamba maadui wako wapi, lakini yeye mtume alipoenda kufuatilia alienda na Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Masahaba walikuwa wanajua. Sasa leo hii hawa masahaba mtume ujalie kwamba hawa ni waovu. Huu ni upotevu uliokuwa mkubwa, ayuha lahibba. Tayib, wanaqlu almutawatir, anasema Sheikh, na nukuu mbalimbali zilizokuja kwa wingi, yuayidu dhalik, zinalitilia nguvu hilo. Nukuu nyingi zinalitilia nguvu hilo. Falau kana fi haulai alqaum, lau kama ingekuwa katika watu hao khairun, kukawa kuna khairi. Lau kana fi haulai alqaumi khairan, kungekuwa katika watu hao kuna khairi, lama takallamu fi sahabi nabii, wasinge wasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ansari dini, na wasinge wasema walioinusuru dini ya Mtume, illa bi khairi, wasinge wasema isipokuwa kwa khairi. Hawana khairi. Ukimwona mtu anawasema vibaya masahaba, huyo hana khairi. Jalia ni Muislamu, jalia sio Muislamu, lakini hana khairi. Na ndio maana Imamu na Shafi'i radhiyallahu anhu lamma kana yadhkuru ar-Rafidha, alipokuwa Imamu Shafi'i kwenye majlisi yake, kwenye darasa zake, akiwataja Mashia, anawaambia watu, anasema hum sharru usaba, ni viumbe waovu, ni pote ovu. Alikuwa asemi kama mashekhe wetu wanavyosema humu mjini, wanasema kwamba Mashia ni wenzetu kwa sababu eti wanahiji. Hata wanafiki wakina Abdullah ibn Saba Yahudi walikuwa wanahiji shekhe, na Mtume alikuwa anajua kwamba wakina Abdullah ibn Saba ni wanafiki. Yani si wote tunasema kwamba wanafiki na makafiri waingie Makka, si ndio maana yake hiyo mashaka wangu? Mtume alikuwa anawajua kina Abdullah ibn Saba Yahudi kwamba ni wanafiki, na Mtume ashatangaza kwenye sura Bara, Ashawaambia watangaze kwamba mwakani, yani mwaka wa 10, hakuna mnafiki yoyote, hakuna kafiri na mshirikina yoyote anaingia Maka. Lakini Mtume alikuwa kana ya'lamu asma almunafiqin, alikuwa anajua majina ya wanafiki, bali akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman majina ya wanafiki wote. Lakini wanafiki walikuwa wanaenda kuhiji. Leo hii hawa mashia wa mwetu hawa wao wanasema kama nyinyi mawahabi mnasema kwamba mashia hawahiji, wanasema kwamba mashia ni makafiri, mbona wanaenda Maka? Na sisi tunawaambia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba wanafiki ni makafiri, wametangaza Uislamu wakati wao sio Uislamu, lakini alikuwa anawaacha wanafanyaje? Alikuwa anaacha wananchi, na nyinyi kama wanafiki hivyo hivyo. Wanafiki wamedhihirisha Uislamu wakati wao sio Uislamu, ni makafiri, na nyinyi vile vile mnadhihirisha Uislamu wakati sio Uislamu, ni makafiri. Na sisi tumejua kama nyinyi ni makafiri kwa sababu itikadi zenu na vitabu vyenu mnavyovitumia viko kinyume na Uislamu, viko kinyume na Qur'an, viko kinyume na Sunna. Hivi ndivyo ilivyo. Hamna masala ya kusema kwamba mbona nani mashia wanaenda kuhiji. Kwa nini utawala wa Saudi Arabia hauwazuii mashia kwenda nani kwenda kuhiji? Na sisi tunawaambia pia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajua wanafiki kwamba ni wanafiki na kwamba wao wamesilimu kwa uongo, wanajiita Waislamu kwa uongo, lakini Mtume aliwaacha ili watu wasije wakasema kwamba inna Muhammadan yaqtulu ashaba, hakika Muhammad anaua Waislamu, anaua masahaba wake, wafuasi wake. Na nyinyi mlivyojifananisha na Waislamu mkasema waache wahiji. Hiyo ni kwa nini Ashia Ithna Asharia mnayosema hayo maneno. Lakini pia inakuja pia kwa Shia al-Ismailia. Nyie mashia mnaitakidi kwamba Shia Ismailia ni makafiri. Mnajua haya mashia, hawa mashia Ithna Asharia wanaitakidi sisi Waislamu wote wanatuitakidi kwamba sisi ni makafiri. Tumeelewana mashaka wangu? Yaani wewe jipendekeze kwa mashia, lakini maadamu unampenda Abu Bakar, unampenda Umar, unampenda Uthman, unawapenda masahaba, basi wewe wanakuona wewe ni kafir. Na wao wanasema kwamba sisi ni kufar maadamu sisi tunamheshimu Abu Bakari na Uthman na Ali, hata kama tumpenda Ali, hata kama tumpenda Ali hawakubali mpaka umtukane Abu Bakar umlani, mpaka umtukane Uthman, umtukane na nani. Wanaona hivi. Na wao tunauliza mnasemaje, mbona Shia Ismailia na wao pia huwa tunaona Maka na wao ni makafiri? Kwa nini makafiri Shia Ismailia? Je, mnasemaje? Je, na wao ni Waislamu? Jawabu mtasemaje? Jawabu la haraka haraka watasema kwamba utawala wa Saudi unakosea, unaingiza makafiri katika mji wa Maka. Si ndio maana yake hiyo? Si ndio maana yake hiyo mashaka? Hiyo ndio jawabu la haraka. Watasema hivyo. Watasema kwamba utawala wa Saudia unaingiza makafiri Maka. Naona au watasema kwamba utawala wa Saudia ni utawala wa kikafiri na unaingiza makafiri wenzao katika nini? Katika mji wa Maka. Na sisi tunamwambia hivyo hivyo, kweli utawala wa Saudia umekosea kuwaingiza makafiri Maka, kama vile ambavyo nyinyi wenyewe, kama vile ambavyo mmeingizwa nyinyi. Kwani utawala wa Saudia ni maasumun an al-khata? Hawa wanakosea, watawala wanakosea. Watawala wanakosea kama vile wanapokosea watu wengine. Watawala wanakosea kama wanapokosea watu wengine, na wanakosolewa kama wanapokosolewa watu wengine. Lakini tu tofauti ya kuwakosoa watawala, kama watawala hawakosolewi hapa kwenye majukwaa ya msikiti au kwenye madhabahu ya kanisa au kwenye majukwaa au kwenye nini au kwenye mitandao, la, wananasihiwa na kukosolewa kwa siri bila ya watu kujua. Yaani ukiona makosa katika serikali au katika nini, kwa Uislamu unakwambia kwamba usitangaze, bali uwakosoe watu kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawakosoa ukaleta taharuki na amani ikavunjika kwa sababu ya kuwakosoa watawala, kwa sababu ishazoeleka kwa watu kama vile watu wanawaona watawala kana kwamba ni watu ambao hawakosei. Kwa hili lazima mtu liangalie. Ukija kushika Vidole vyako kuandika, vidole gumba hivi viandika katika WhatsApp au katika Facebook au katika maeneo mbalimbali au kwenye media mbalimbali au kwenye vituo mbalimbali vya vituo mbalimbali vya matangazo vya habari, vituo mbalimbali vya habari, sawa sawa viwe ni vituo ambavyo ni vya kijamii au vituo ambavyo vinatangaza habari, vina mamlaka ya kutangaza habari. Hebu kwanza fikiria hiyo habari ambayo unaihariri, iangalie kwamba je, katika hiyo nchi unayokaa au watu ambao wataisikia hiyo habari vipi watakuwa baadaye? Haiwezi kuleta machafuko nchi yako ikawa kama Somalia au ikawa kama Kongo, kwa sababu watu mpaka wanashika silaha wanaingia mwituni huko, wanaingia mapolini na kujihami kwa silaha, na watu wakaanza kupigana, huyu anamuua huyu, mpaka inafikia kipindi yule aliyeua hajui kwa nini kaua, na yule aliyeuliwa hajui kwa nini kauliwa. Haya mambo yanaanza kwa maneno na kwa kuandika tu mistari miwili, mistari mitatu, serikali haina hiki, mistari haifanyi kadha, serikali haifanyi kadha, serikali hivi na hivi, mambo kama haya. Lazima tujitahadhari. Unaweza ikaja zama mathalan bidhaa imepanda, bidhaa zimepanda, watu wakaanza bidhaa zimepanda, chakula kimepanda, lakini je, cha kujiuliza, umeshalala njaa? Ushalala njaa? Ndio unga unauza shilingi, ulikuwa unauza shilingi 800 kilo moja, sasa hivi unauza mathalan kilo moja shilingi 1000, 1200, lakini 1200 ya kununua unga tunaipata? Au kununua maharage tunapata? Sisi tumeelewana mashaikh. Yote hivyo unapata. Kwa hiyo kwa kuwa unapata, alhamdulillah. Wale matajiri ambao wanaishi huko kwenye miji ambayo ina vurugu huko Syria, huko Kongo, huko Somalia, wale ambao wako maeneo ya fujo kama Yemen au wapi ambao kuna fujo na vita, wale matajiri sio kadhani wanastarehe na utajiri wao, hawastarehe. Wewe kupata kwako chakula cha siku yako, hujui kesho unakula nini, lakini unajua kwamba wanao nyumbani umewaacha wako salama, utawakuta salama. Mkeo, mama yako kipenzi, baba yako mkarimu, ukawaacha salama na unawakuta salama. Ukiwa unatoka nyumbani unaelekea kazini, unatoka kazini unarudi nyumbani kwa amani kabisa. Uko kazini kwa amani, huogopei jambo lolote lile. Wallahi wa billahi wa tallahi, hakika unakuwa kama vile umepewa dunia nzima. Yaani kama vile wale vibarua kwa mfano, kuna wale vibarua na wale mafundi wanaotengeneza nyumba na kusudia hao mafundi mtaani hao. Akiamka asubuhi anaingia kwenye kijiwe, anasubiri. Kama utakuwa unarekebisha nyuma huko jikoni, au kuna sehemu kwenye choo unarekebisha, au nyumbani kuna sehemu unarekebisha, labda unakuja kumkuta pale kwenye kijiwe. Kama ni fundi, kwa mafundi wetu wa mtaani unampa 20,000. Kama atakuwa ni kibarua anapata 10,000. Kwa hiyo unamuita pale, ukishamuita pale anakuja anafanya kazi kwako. Anafanya kazi kwako pale, 10,000 anaituma nyumbani. Yaani ukishampa kazi tu anakuambia basi ustadhi, naiomba hiyo mimi haina shida. Yaani anaichukua kabla ya kufanya kazi. Nyumbani amemwambia mkewe kwamba sina kitu, lakini muda si mrefu nitakutumia. Kwa maana leo hana uhakika, lakini anajua nikishafika kijiweni nitapata. Kwa maana anamtumia shilingi 10,000, anabaki na 10,000. Ukishampa ile 10,000 asubuhi, anaenda kwa mama lishe au mama ntilie, anaenda anapiga chai pale, inaondoka buku hapo au buku mbili inatoka hapo, anabakiza 8,000. Inafika mchana, mchana pale anaenda kula chakula cha 2,000, anakunywa na maji ya kandoro. Tumeelewana hapo masheikh wangu? Inabaki kama shilingi 7,000. Anaondoa shilingi 3,000 jumlisha na ile 1,000 inakuja 4,000, anabaki na 6,000. Akiondoka nyumbani anaenda kuacha elfu ngapi? Anaenda kuacha 6,000. Au ile 6,000 iweke pembeni. Lakini kwa kuwa yuko katika amani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama vile amepewa dunia nzima. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, yule ambaye ataamka haja kuwa ana amani katika mji wake, ana amani kwenye familia yake, kwenye kwa ahli zake, mke wake, watoto wake, ana amani kwenye njia yake anayotembea kwenda kufanya kazi, Ana amani pale anapofanyia kazi. Muafan fi jasadi, ana afya katika kiwiliwili chake, sio mgonjwa, haumwi. Indahu qutu yaumi, ana chakula leo tu, siku ya leo, cha kesho hana uhakika. Fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba amekuwa dunia nzima. Amani shekhi wangu, amani, hakuna kitu kama amani. Lau kama kwa mfano aulize mtawala kwamba wewe mtawala umefanya nini katika miaka yako hii 10, umefanya nini? Akisema jamani, nimelinda amani, hiyo inatosha. Mmeishi kwa shida, lakini mimi nimehifadhi amani. Nilikuta kuna amani, nimeilinda ndani ya miaka 10 au ndani ya miaka 5, bado mko na amani, hiyo inatosha shekhi. Ama masala haya ya kula ni masala kadha na kadha, kupanda bei ni kila sehemu, kila sehemu mambo yamepanda bei, bidhaa imepanda bei. Akhi nani Sheikh Dunda anakuwa na kipindi hapa cha fiqh, ameenda Saudia katika haji, juisi ambayo ilikuwa inauzwa riali 5 amekuta inauzwa riali 10. Ina maana imepanda mara mbili. Juisi ambayo ilikuwa inauzwa riali 1 ina maana inauzwa riali 2. Riali 1 kwa hesabu ya haraka haraka ni shilingi 600, inakuwa ni 600 na zaidi. Ina maana juisi ambayo wewe unainunua hapa, yani juisi hapa ya Azam mathalan ambayo inauza shilingi 600, right, kule inauza 1200. Ile juisi kubwa ambayo ulikuwa unainunua shilingi 3000, ina maana kule inauza shilingi 6000, imepanda mara mbili. Sisi tumeelewa na ya ikhwata. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyapigania, kumbe unapigania jambo ambalo duniani nzima limeenea, liko kila sehemu, huna pa kukimbilia. Kwa hiyo ule ukosoaji unatofautiana. Mimi nikikosea ambaye ni raia, unaweza ukanikosoa kwa namna yoyote ile, kwa siri au kwa kadha wama ila dhalika, lakini ukosoaji wa kukosoa watawala tofauti, wanakosolewa kwa siri, wakikubali naam, wanapokataa basi. Ukishaenda huko Ikulu au ukaenda kwa mkuu wa mkoa, ukaenda kwa nani ukakosoa akakataa, usiende sasa kusema kama nilikuwa Ikulu nikamkosoa mama, nilipomaliza kumkosoa pale nikamkosoa nikamwambia kadha na kadha, ameniambia atatekeleza, na leo hii hajatekeleza. Hii jambo gani? Huo ni kutaka ujiko baba, huo ni ujiko. Inaonekana kama na wewe kumbe ushafika Ikulu, na wewe kumbe unaweza kuzungumza na rais na kadha na kadha. Huo ni ujiko, hamna kitu kingine, na kutaka kutuletea nini? Kuleta fujo. Kwa hiyo kabla ya kusema jambo lazima uangalie kwamba je, baadaye itatokea nini, isije kawa wewe ni sababu ya fitna. Yani wewe jitahidi wewe miftahu alkhair. Wa inna minan nasi nasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika miongoni mwa watu kuna watu mafatihu lilkhair, ni funguo za khairi, maghaliqu lishar, wanakuwa wanaifunika shari. Akiona shari anajitahidi iondoke, akiona khairi anajitahidi watu waipate. Wa inna minan nasi nasan, na miongoni mwa watu kuna watu mafatihu lishar, wao kazi yao ni kufungua shari, kueneza shari. Maghaliqu lilkhair, wanakuwa ni wenye kuifunika na kuifunga nini khair. Au kama qala alayhi salatu wasalam, usiwe katika hao, kuwa katika wale ambao wanataka khair. Usitamke kauli ikawa imesababisha taharuki, ikasababisha kuvunjika amani katika nchi yako, ukawa unaona amani sasa yavunjika, baadaye sasa ukaona kama ukawa unasema kwamba haya yote ni mimi au haya yote ni sisi. La yajuzu ayuha alahibba, hilo ni jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo halifai. Tunarudi kwa masahaba wetu watukufu, tunarudi katika kitabu. Lakini Allah ashqahum, lakini Allah wale wenye kuwatokana masahaba Allah amewapoteza, akawafanya wakawa ni waovu. Fakhadhalahum, akawa haja wanusuru, akawatelekeza Allah bitakallumi fi ansari dini, Kwa sababu ya kuwazungumza vibaya wale walionusuru Uislamu. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja anafanywa wepesi kwa kila alichokichagua akakifanya. Kila mmoja anafanywa wepesi kwa kuumbiwa kile alichokichagua. Ukichagua kufanya mambo ya shari, Allah subhanahu wa ta'ala anakuumbia hilo na anakufanyia wepesi hilo. Na ukichagua kufanya jambo la kheri, Allah subhanahu wa ta'ala anakuumbia hilo na anakujalia uwe ni mwenye kulifanya hilo. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo lazima kila mmoja awe ni mwenye kujitahidi kwamba asiunyanyue ulimi wake kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Kisha baada ya hapo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah anataja adilla kuhusiana na ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akitaja dalili au adilla katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akataja ayati al-Qur'aniyya ambazo zinaashiria kuhusiana na ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Dalili ya kwanza, an Ali radhiyallahu anhu qala, kutoka Ali radhiyallahu ta'ala anhu amesema, dakhalna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqulna, tuliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tukasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, istakhlif. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, tuachie mtu atakayekuwa mtawala baada yako, tuachie mtu ambaye atakuwa mtawala baada yako. Istakhlifu alaina, tuachie mtawala baada yako, maana awe kama vile amirul ahad, yani yule mtawala ambaye au yule mtu ambaye anasubiriwa kwamba akitoka mtawala huyu aingia huyu. Qala, akasema, ya'lamillahu fikum khaira, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atajua kwa nini khairi, yuwalli alaykum khairakum, Allah atakupeni mtawala bora yenu. Yani katika nini Allah atamchagua mtu ambaye ni bora. Faqala Ali radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu akasema, fa'alima Allahu fina khairan, Allah subhanahu wa ta'ala akajua kwa sisi khairi, fawalla alaina au fawalla alaina khairana Aba Bakr, Allah akatawalishia mbora wetu naye ni Abu Bakr. Rawahu Ad-Daraqutni, hadithi hii amepokea al-Imam Ad-Daraqutni, wa isnaduhu dha'if, na isnadi yake ni dha'if. Pamoja na kwamba hii isnadi ya hii hadithi ni dhaifu, lakini bado kama tunaposema kwamba swala la ukhalifa, yani maneno kama haya kuyanasibisha kwa mtume inawezekana tusiyanasibishe, lakini maneno kama haya Ali aliyasema kile kipindi amefariki, kile kipindi anafariki, alipopigwa mapanga au visu na yule Abdurrahman ibn Muljam, yule al-Shabab wa zama hizo, alikuwa katika makhawarij. Abdurrahman ibn Muljam. Abdurrahman ibn Muljam alipompiga kisu Ali ibn Abi Talib, kama tunafahamu kama Ali aliuawa wakati yuko katika ile maradhi ya kufa Ali, wale watu wa Kufa walimwambia, ya Amira al-Mu'minin istakhlif alaina. Watu wa Kufa walimwambia Ali ibn Abi Talib, ya Ali, kwamba tuachie mtawala baada yako. Ali akamwambia, ya'lamillahu fikum khairan yuwalli alaykum khairakum, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atajua kwamba kuna nini kuna khairi, Allah atakupeni mtawala bora wenu. Yani katika nini Allah atamtoa mtu ambaye ni bora, atampa utawala. Kama walla alaina khairana Aba Bakr, kama alivyotupa sisi mtawala bora yetu Abu Bakr. Haya maneno yamethibiti kama kawaida kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa hii haijathibiti kwa Mtume, lakini maneno haya yamethibiti kwa Ali ibn Abi Talib akimwambia watu wa Kufa, walimwambia kwamba tuachie mtawala baada yako. Ali akamwambia hapana, Allah akijua kheri atakupeni mtawala katika nini ambaye ni bora, Kama vile alivyowapa masahaba au alivyotupa sisi masahaba mtu bora baada yetu ambaye ni nani? Ni Abu Bakar. Haya maneno Ali ameyasema na yamethibiti kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa hadha aqwa hujjatun, wa hadha aqwa hujjatan, na hii ni hoja iliyokuwa kubwa ala man yad'i muwalat Ali, kwa yule ambaye anadai kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume radhiyallahu anhu. Adalilu thani, dalili ya pili. Wa an Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala, kutoka Jubair ibn Mut'im Allah mridhia amesema, atat imra'atun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa amaraha an tarji'a ilayhi, Mtume akamwamrisha kwamba umekuja, yani kwa maana Mtume yule mwanamke alikuja kwa Mtume akiwa na haja, Mtume akamwambia nenda, baadaye utarudi. Kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam anaumwa, fakana fi marad al-maut, Mtume alikuwa katika maradhi ya kuumwa. Faqalat, mwanamke akasema, in ji'tu wa lam ajiduka ya Rasulullah, nikija kama sijakukuta. Kwa sababu mwanamke amekuja kwa Mtume akataja haja yake, Mtume akamalizia akasema, lakini nenda, pengine utarudi. Mwanamke akasema, ya Rasulullah, naam naenda, lakini je, kama sijakukuta, nikienda nikarudi kama sijakukuta? Kaannaha taqulu almaut, kana kwamba ana mwanamke anasema kwamba ya Rasulullah, nikija ukawa umeshakufa. Mtume akamwambia, qala in lam tajidini faati Aba Bakr, kama utakuwa hujanikuta basi mwendee Abu Bakri. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Hii hadithi iko wazi kabisa, ina maana kama vile Mtume ashaona, na kuna hadithi tunaisoma huko pale Mtume alipomwambia Aisha na Abdurrahman wakati Mtume anaumwa, akasema nileteeni kitabu nikuandikieni jambo ambalo hamtopotea baada. Kisha Mtume akamwambia basi acheni, wa ya aballahu wal muslimun wa ya aballahu wal mu'minun, na amekataa Allah na waumini illa Abu Bakri, kwamba ni Abu Bakr. Na kweli baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo za Waislamu zikaelekea kwa nani? Kwa Abu Bakr. Na shekhe, sisi tunazungumza Abu Bakar, tunakuwa tunamuona kama vile Abu Bakar hawa tunawaona au Abu Bakar. Abu Bakar yule ni mwingine. Abu Bakar yule ni mwingine. Yule Abu Bakar walikuwa wanamuona masahaba na alipokuwa Mtume anamuona Abu Bakar ni mwingine. Mtume alikuwa hataki kabisa Abu Bakar aguswe, alikuwa hataki. Na nyuma tulisoma ile riwaya Ali alikuwa anaona kwamba yeye ni bora, lakini akasema mara tu ghafla, mara Mtume namuona anamtanguliza Abu Bakar, akifanya kazi anamtanguliza Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa ni jambo jingine, jambo jingine kabisa. Naona jambo jingine Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Sasa kwa mfano katika hii riwaya hii, Mashia wanaweza akasema hivi, unajua Sahih Bukhari ilitungwa kwa lengo la kuaidi, kwa lengo la kupa nguvu utawala wa Bani Umayya. Na Mashia kama mnavyojua daima wa abada huwa wanasema kama wanajua historia. Mimi naweza kusema naamu, historia wanajua, lakini huwa ni waongo katika historia. Yaani huwa ni waongo kabisa. Imamu al-Bukhari na Banu Umayya wapi na wapi? Imamu al-Bukhari wakati anaandika Sahih Bukhari au wakati wa uhai wake tayari yuko katika utawala wa nani? Wa Banu al-Abbas. Haya, Banu Umayya alikuwa anawatafuta wapi? Banu Umayya washalala, hawapo, hawataji tena. Na kama wapo basi wako katika sehemu ndogo tu katika miji ya Spain huko Andalus. Ndio kuna mtawala mmoja amekimbilia Andalus, lakini utawala tena haupo, wako katika utawala wa Banu al-Abbas. Sasa uko katika utawala wa mtu fulani, alafu unaandika unaaidi utawala mwingine. Tawala hazipo hivyo, hazikuwa zile tawala kama ni tawala za kwamba unaweza ukazungumza kitu chochote. Tawala za Kiislamu ni haramu, haramu kabisa katika utawala wa Kiislamu kukaa mkaanza kumzungumza mtawala, hiyo haipo katika Uislamu, hiyo haipo shekhi.
Haya mambo ya kumzungumza mtawala unavyotaka, haya ni mambo ya demokrasia. Lakini katika Uislamu mambo ya kukaa ukaanza kumjadili mtawala au ukaanza kumnakisha mtawala, si mtawala hivi, katika Uislamu haipo hiyo. Kitu ambacho kinaitwa hurriyatu ta'bir, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukosoa katika Uislamu una mipaka. Mtawala hakosolewi hivyo wala hasemi hivyo. Hukumu yake ukianza kumsema sema mtawala, hukumu yake inabidi ukamatwe. Haipo hiyo katika Uislamu, hakuna, kwa sababu unataka kuleta fujo. Haipo. Yaani mtu akishakaa juu ya kiti akaingia kwenye kasri, watu wakampa bai'a, basi haifai. Akitokea mwingine akasema mimi ndio natakiwa niwe mtawala, anauawa. Fa idha buya al-khalifatan, anasema alayhi salatu wasalam, wakipewa mabai'a makhalifa wawili, faqtulu al-akhar, muweni wa pili. Yule wa kwanza mwacheni, huyu ambaye amekuja wa pili ambaye anataka kuleta chokochoko, uweni huyu, muondoe shari ya huyu mtu huyu mmoja, watu wabaki na amani. Sasa swala hili la Banu Umayya, hili swala wala halina nini. Wakati huo walikuwa wanaishi katika utawala Banu Abbas, na Sahih Bukhari na Muslim vimeandikwa zama za Banu Abbas. Kwa sababu Imam Bukhari amezaliwa mwaka 194, 194 ukhalifa wa nani? Wa Banu Umayya tayari ushaondoka. Banu Umayya washaenda zao, hawapo tena. Mwaka 194 Banu Umayya hawapo, wako Banu Abbas ndio wanaendelea na kazi. Bali baadhi ya watawala wa Banu Abbas washafariki. Sisi tumeelewana ikhwata. Kwa hiyo swala hakuna hilo. Ad-dalilu thalith, dalili ya tatu. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, toka Abdullah ibn Abbas Allah mridhia anasema, jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaluhu, anamuuliza, tasaluhu shay'an, anamuuliza kitu. Faqala, akasema ta'udin. Mtume akamwambia, akamjibu, afu kisha akamwambia utarudi, ta'udini, urudi tena. Faqalat ya Rasulullah, yule mwanamke akamwambia ewe Mtume wa Allah, in udtu falam ajiduka, nitakapokuwa nimerudi nikawa sijakukuta, yani ta'ridu bil maut, yani yule mwanamke akawa anadhihirisha mauti kama ya Rasulullah, ukiwa umekufa. Faqala in jiti, Mtume akamwambia utakapokuwa umekuja. Faqala in jiti, Mtume akamwambia utakapokuwa umekuja, falam tajidini, ukawa hujanikuta, falam tajidini, ukawa hujanikuta, faati Aba Bakri, mwende Abu Bakri, fa innahu al-khalifatu ba'di, hakika yeye ni khalifa baada yangu. Rawahu Ibn Asakir, riwaya hii amepokea Ibn Asakir katika Tarikh Madinati Dimashq, alipokuwa anataja tarjama ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini hii hapa sio sahihi. Hii amepokea Ibn Asakir bi isnadin dhaif, lakini inaweza kuwa ni hasan kutokana na nini? Na hii riwaya ya Bukhari na nani? Na Muslim. Inaweza kuwa ni hasan kwa riwaya ya yani yanjabir, inabebwa na hii riwaya ya Abu Bakar, imebebwa na hii Bukhari na hii riwaya aliyopokea Abu Bakar, aliyopokea Bukhari na Muslim. Naam. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakunu khalfi 12 khalifa, itakuwa baada yangu makhalifa 12. Abu Bakr la yalbas illa qalilan, Abu Bakr hatokaa katika utawala isipokuwa muda mchache. Rawahu al-Baghawi bi sanadin hasan, riwaya hii imepokea al-Imam al-Baghawi kwa isnad ambayo ni nzuri. Na makhalifa 12 ni kuanzia kwa Abu Bakar. Kwa hiyo makhalifa 12 kuanzia kwa Abu Bakar. Na katika hii riwaya niwaambie jambo moja, Mashia wana maimamu 12. Tumeelewana hapo? Mashia wana maimamu 12 na imamu wa 12 ni anaishia kwa Al-Mahdi al-Muntadhar. Al-Mahdi al-Muntadhar ambaye alikufa takriban mwaka 200 Kama na 50 na kitu hivi. Sasa itikadi ya maimamu 12 haikuwepo. Itikadi ya 12, maimamu 12 ilikuja baadaye. Na wale maimamu ambao wanasema kwamba ni makhalifa waliotawala ni hawa. Aliyetawala ni Ali ibn Abi Talib na nani? Na Al-Hasan ibn Ali. Wengine wote akina Ali Zain al-Abidin hakutawala. Naona Jaafar as-Sadiq hakutawala, Musa al-Kadhim hakutawala, Ali Ridha hakutawala. Naona hakuna mtawala hata mmoja. Yaani ni kama mtu unaishi katika nchi, kwa mfano kama watu ambao wananyang'anyira, ambao wanakuwa katika unyang'anyiro wa nini? Wa urais mathalan. Mtu akashindwa. Sawa sawa, akashindwa kweli au hajashindwa kweli? Rais akaingia madarakani, akaapishwa, akaendelea na kazi. Kikatokea kidume kikasema mimi ndio rais wa nchi. Tunafahamia hapo. Umetawala wapi baba? Mara utaona wanamkamata, wanamtia jela, wanampiga fimbo. Vipi tena? Mabodyguard wako wako wapi? Ile support yako iko wapi? Ndivyo walivyokuwa maimamu wa Shia 10. Imamu mmoja wa 12 tutakuja kumsoma huko katika kitabu chetu, akaingia kwenye shimo tena. Tena akaondoka na msahafu sasa. Hakutuachia msahafu wa kusoma. Akaondoka na msahafu shekhe wangu. Akabaki kule. Ikawa watu wanapata shida. Kwa hiyo katika lile simdaba, lile shimo lile pango, ikabidi wakae walinzi. Wakawa walinzi pale, wakawa wale walinzi wanakuja, wakawa watu wanakuja kuuliza maswali, wanaandika barua vikaratasi, au wanawaambia wale walinzi, bwana sisi mwambie imam kadha na kadha na kadha. Basi wanakuja wanamwambia imam, wakishamwambia imam, imam anawajibu wale walinzi. Sheikh, tangu karne ya pili, sasa hivi ni karne ya 14, mwaka 1444, si ndivyo? 44 toka 200 na ngapi? Yuko mule ndani shekhe wangu. Kwa hiyo walikuwa wanaenda pale wanauliza, wanapewa majibu, wanauliza, wanapewa majibu, wanauliza, wanapewa, kama walivyotaja vitabu vya Shia taban. Ikakifika kipindi yule Mahdi akamwambia wale walinzi kwamba kuanzia sasa mwambie wasio wanakuja kuuliza wafanyeje, warudi katika shule ya fuqaha, warudi katika wilaya ya fuqaha. Ndio wakawa wamerudi katika wilaya ya fuqaha. Kwa hiyo ikabidi warudi katika shura. Ina maana na wao wakafanya kama vile Mtume alivyoacha masahaba kwamba mrudi katika shura, mshauriane wenyewe kwa wenyewe, mtapata jambo. Na wao wakarudi katika hilo hilo. Kwa wakawa wanashauriana maulama, wanawapa majawabu. Kwa hiyo ikaenda mpaka sasa mashia wametofautiana katika makundi mawili, na hii ni bid'a ambayo ameileta nadhani Khomeini. Sijui kabla ya Khomeini kwamba kuna yule ambaye ameleta bid'a hii kabla yake. Wakaleta bid'a gani? Wakaleta bid'a ya wilayatul faqih. Wakataka kuua wilayatu madha alfuqaha, wabakize wilayatu madha alfaqih. Wakaileta kama vile msomo, wakatofautiana naona wakakufurishana, wakatiana wengine katika bid'a, wengine wakatiana katika ukafiri wa maila dhalika. Hii ndio kawaida ya nini? Ndio kawaida ya watu wa bid'a na watu ambao hawako katika haki, huwa wana tabia ya kusema kwamba huyu kapotea, huyu kafanya kadha wa maila dhalika, bila hata ya haki na burhani, bila ya haki na burhani. Kwa swala ilikuwa hivyo, hakuna mtawala yeyote aliyetawala. Yaani ukisikia kwamba imam, kwa maana labda imam kwa maana ya mtawala, ukiwauliza kwamba huyu nani Al-Mahdi al-Muntadhar ambaye atatoka kwenye lile shimo lile alitawala wapi, mwaka gani, hawakwambii. Kwa nini? Kwa sababu baba yake Al-Askari wakati anakufa, katika riwaya za Kishia zilizokuwa sahihi kwa wao, wanasema waliwaangalia wake zake, wakaangalia vijakazi vyake, hakuna aliyekuwa na mimba na yule hakuacha mtoto. Sasa huyu alizaliwa saa ngapi? Sasa maimamu wanakuwa 11. Tumefahamiana hapo? Zile riwaya zinasema walioangalia, fanadharu ilayhinna, wakawatazama. Sasa sijui waliwafunua, Sio waliwashika kwa kuwadhania kheri, waliwatuma wanawake wakasema nini mkawaangalia kama wana mimba. Hakuna aliyekuwa na mtoto na hakuna aliyekuwa na mimba. Sasa huyu Al-Mahdi alitoka wapi kama hakuna mwanamke aliyekuwa na mimba katika wake wa yule imamu aliyefanyaje, aliyefariki? Naona. Kwa hiyo hayo mambo ndivyo yalivyokuwa. Insha Allah tuishie hapo. Darasa itakayofuatia biidhnillah azza wa jalla tutaanzia katika ad-dalilu al-khamis, si ndivyo shekhe? Ad-dalilu al-khamis wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.